Siku zote mpira umekuwa baraka kubwa sana kwa Watanzania, na wengi ukiona mtu kanuna basi akikaa chini na familia na kutazama mpira basi amekuwa anaenjoy siku zote kwa kupata kile ambacho chenye ukweli takriban 100%, iwe Tanzania ama nje Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kiujumla, lakini pia dunia kiujumla. Mpira umekuwa baraka kubwa na kila mtu anaupenda katika safu za hapa na pale. Na leo tutaizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa naizungumzia timu ya mabingwa mara 28, namzungumzia timu ya Yanga Sports Club ambayo sasa hivi inaongozwa na rais mwenye heshima kali, lakini pia mwenye upeo mkubwa, lakini pia mwenye future kali katika swala zima la football. Hapa si mwingine bali namzungumzia Rais Engineer Hersi, ama anapenda kujiita Kamili underscore 88. Mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale, na kumbuka tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022 basi kutapashika katika uwanja wa mitaa kule Sudan, ambapo itakuwa ni Club Africain dhidi ya Yanga. Mechi itachezwa Jumatano na kila mtu jicho limekaa chini kuhakikisha kwamba anacheki viungo wake wamekaaje katika safu ya kutafuta magori ya mapema mapema. Bana, niko na kikosi changu kizito, lakini pia nishakwisha kukupa kikosi hicho ambacho kinaongozwa na kipa Mdaka Mishare ama screen protector, hapa si mwingine bali namzungumzia Djigui Diarra na akishirikiana sambamba kabisa na Msheri. Hao ni magolikipa katika safu, lakini pia katika kikosi cha mauaji ambacho kitachezwa tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022 katika uwanja wa mitaa Tunisia. Lakini pia na kila mtu amekaa chonjo kuhakikisha kwamba anasikilizia issue imekaja, ambapo itakuwa ni Club Africain dhidi ya Yanga katika uwanja wa mitaa kule Tunisia, na kila mtu anatamani kujua issue imekaaje. Sasa ikufikie hapa, na taarifa hii ni ya moto kweli kweli, ambayo ni taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa mpira, kwa sababu tarehe 9 mwezi wa 11 tunaenda kuandika historia katika uwanja wa Club Africain, na kila mtu anatamani kujua issue imekaje, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji hawatashiriki kindakindaki katika uwanja wa Tunisia. Sasa bana, ikufikie hapa ambayo imetufikia hapa kabisa mapema, ambapo kuna baadhi ya wachezaji ambao watacheza katika uwanja wa Tunisia. Bana, niko na list ya wachezaji hapa na niko na Dijuma ambaye atashiriki katika uwanja wa kule Tunisia, lakini pia itakuwa ni mechi ya Club Africain dhidi ya Yanga, ambapo tupo kombe la shirikisho. Hii ni mara baada ya kutolewa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mara mwisho kabisa kabisa na maisha the last ilikuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga katika mitaa ya Sudan, ambapo magoli yalikuwa of course Yanga alikuwa na zile, huku Al Hilal walikuwa na goli moja. So lazima likawa limewatoka katika klabu bingwa barani Afrika na kutupa moja kwa moja na kombe la shirikisho. Ukizungumzia timu ambayo inaongoza lakini pia timu ambayo inawakilisha Tanzania katika kombe la shirikisho, basi kwa kuzungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa nizungumzia timu ya mabingwa mara 28, naizungumzia Yanga Sports Club. Imezidi sana kujizoea umaarufu mkubwa katika safu za hapa na pale, hiyo katika upande wa golikipa, katika upande wa mabeki, katika upande wa viungo, ama katika upande wa mbele kama kina Mayele, kina Aziz Ki, kina Faisal, wao wote ni upande wa mbele na kuisha kwamba analeta magoli ya mapema mapema. Bwana, tuende katika listi hiyo tena ikufikie hapa. Morrison naye atoshiriki katika uwanja huo wa mitaa kule Tunisia, ambaye itakuwa ni Club Africain dhidi ya Yanga. Hata Mayele naye atoshiriki kwa sababu sintofahamu kadha wa kadha ambapo zimewatokea katika swala zima la miguu yao katika mechi iliyopita, ambapo ilikuwa ni Geita Gold na Yanga katika uwanja wa mitaa kule Mwanza. Sasa ndivyo ambavyo nimewajuza swala zima la watu watoshiriki baadhi katika uwanja wa mitaa Tunisia, ambayo itakuwa ni mechi ni Club Africain dhidi ya Yanga. Sasa weka mashabiki yangu ndani ya Rich Sport, ni sambamba kabisa tuko na Sana Sport. Mtazamo wako ni hupi katika swala zima hili? Nacheka katika upande wa comment, na mimi nitakuja kujibakisha kwamba umesubscribe kwa wingi, umeshare, umelike, umecomment. Hapa tutakuwa mjanja kila siku na kupata habari Ambazo zenye ukweli takriban 100%. Kumbuka ndivyo ambavyo nimeshakwisha kuwajuza, lakini pia nishakwisha kuwatajia listi nzima ambayo watashiriki katika swala zima la kutafuta magoli ya mapema mapema na kuingia katika swala zima la makundi. Lakini pia kumbuka tupo ndani ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na check comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Mimi napenda kuita Screen Protector. Hii ni Rich Sports, sambamba kabisa tuko na Sun Sports.